Serikali imesema kuwa zaidi ya watoto 400,000 wanatarajia kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio katika mkoa wa Songwe. Hayo yamesemwa jana Septemba 11, 2023 na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akianza ziara yake ya kukagua huduma zinazotolewa katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, ambapo ameanza kutembelea katika hospitali ya wilaya hiyo, zahanati ya Mbala pamoja na kituo cha afya Mbuyuni kilichopo katika wilaya hiyo. Amesema mwaka 2015 Shirika la Afya Duniani WHO ilitangaza Tanzania kuwa ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio. Mwaka huu 2023 Tanzania imepata mtoto mwenye ugonjwa huo katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Aidha, Waziri Ummy amesema kutokana na hatari iliyopo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeamua kuendesha kampeni maalum ya kutoa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio. Amesisitiza kuwa chanjo hiyo itatolewa katika mikoa sita iliyopo mipakani ambayo ni mkoa wa Songwe, Kigoma, Rukwa, Katavi, Mbeya pamoja na Kagera. Pia Waziri Ummy amesema zoezi hilo la utolewaji wa chanjo litaendeshwa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, mashuleni, nyumba kwa nyumba na sehemu za ibada na vilabuni.
Mwaka 2015 Shirika la Afya Duniani lilitangaza Tanzania kuwa ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio. Hata hivyo, mwezi huu mwaka huu tumepata mtoto katika manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa ambaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya polio, kirusi aina ya pili. Na pia kumetokea mlipuko wa ugonjwa wa polio nchi jirani hususan Malawi, Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kutokana na hatari iliyopo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendesha kampeni maalumu ya kutoa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio katika mikoa sita, mkoa ambayo iko mipakani. Kwa hiyo tutatoa chanjo hii katika mkoa wa Kigoma, Songwe, Rukwa, Katavi, Mbeya pamoja na Kagera. Kwa hiyo ni mikoa sita ambayo ndio itahusika na zoezi hili, na lengo ni kufikia watoto zaidi ya milioni 3.5, na kwa mkoa wa Songwe hapa tulipo tunataraji kuchanja watoto takribani 400,000 ambao wana umri wa chini ya miaka 8. Sasa mnaweza nikaniuliza, waziri, mbona safari hii mnazungumza miaka 8 na sio miaka 5 tuliyoizoea? Baada ya Tanzania kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba halina ugonjwa wa polio mwaka 2015, kwa hiyo tukaacha kutoa chanjo ya kukinga ugonjwa wa polio kirusi aina ya pili, tukabaki na kirusi aina ya kwanza. Kwa watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 kuendelea mbele walipata chanjo ya polio ya kukinga dhidi ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunakuja na huu mpango wa kuhakikisha wanapata pia chanjo ya polio dhidi ya kirusi aina ya pili ambacho ndiyo kikali zaidi na kinaweza kusababisha ulemavu wa kudumu kwa watoto. Kwa hiyo tumejipangaje? Zoezi hili litaendeshwa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya kama hapa zahanati ya Mbala, lakini pia tutakwenda mashuleni, tutapita nyumba kwa nyumba, tutakuwa na timu tatu tatu. Tutawatumia watu watatu katika kila timu, watapita kama ni mashambani, kama ni masokoni, kama ni vilabuni, kama ni nyumba za ibada, kote tutapita kwa ajili ya kuwapa watoto chanjo hii.
Hii ni Splash TV nami ni Debora Senyagwa.